Utangojea mpaka Yesu arudi, kwa sababu hatajua ni nini atafanya. Nyinyi mnanielewa? Jambo letu la pili, tumesema mambo ya vijana. Vijana muko? Vijana wa Nyamira muko? Mbona sikii sauti yenu? Vijana wa Nyamira muko? Vijana ya Kisii muko? Vijana ya Masaba muko? Vijana wa Nyaribari muko? Hebu nione nduru ya vijana wa Nyaribari. Wacha nisongee nyinyi karibu hapa. Naona hamunioni vizuri. Mimi nataka niwaambie hivi. Vijana mnanisikia? Vijana wa Kisii mnanisikia? Wangwana wa Nyaribari mnanisikia? Mimi ninasema hivi, tumeongea mambo ya vijana na ajira miaka nenda miaka rudi. Tumeongea mambo ya ajira na vijana katika uchaguzi zote. Hakuja kuwa na mpango maalum. Tulijaribu ndani ya Big Four, tukaweka mpango ya housing, tukaweka mpango ya manufacturing. Lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakasambaratisha Big Four, wakaharibu muda wetu, wakatupeleka kwa BBI, wakatupeleka kwa reggae, na alafu wakaturingia. Unasikia hii watu wako na mjeuri mingi. Walikuwa wanatuambia, "Oh, nobody can stop reggae." Lakini si reggae ilisimama? Si reggae ilikwama? Ilikwama haikukwama? Reggae ilizama haikuzama? Ndio wajue kuna Mungu mbinguni mwenye anaweza kusimamisha hiyo reggae yao. Nyinyi mnanielewa watu wa Kisii? Na ndio ninawaambia sisi kama Kenya Kwanza tumeketi chini na tumepanga, akiwemo huyu Papa wa Roma, huyu Moses Wetangula, akiwemo ndugu yetu Musalia, akiwemo ndugu yetu Nyachae yuko hapa, akiwemo ndugu yetu huyu Ezekiel Machogu, akiwemo huyu seneta wetu huyu muungwana ambaye anaitwa Maangi, akiwemo mjumbe wetu hapa. Sisi wote tumekubaliana, akiwemo Osoro, si ndio? Huyu Silvanus, si namna hiyo? Sisi wote kama Kenya Kwanza, nataka mnisikie watu wa Kisii, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tutaweka Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana wetu. Vijana muko? Vijana mnanisikia? Vijana wa Kisii mnanisikia? Mbona sisikii sauti ya vijana wa hapa Nyaribari Masaba? Vijana mnanisikia? Tumesema hivi, tunaweka Marshall Plan ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5. It is no longer business as usual. We have a crisis of unemployment in Kenya, and we cannot continue with the same rhetoric. We have to change course, and that is why, as Kenya Kwanza, we have set up a Marshall Plan of employment. We are going to invest 200 billion shillings in textile, in leather, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create jobs for the 5 million young people in Kenya who today are languishing in poverty and unemployment. Tunaelewana? Na mimi nataka vijana wa hapa Nyaribari Masaba msikie vizuri. Mtu asikuja hapa wewe mwenzangu akakwambia, "Oh kijana tibi, oh kijana tialala ria." Hiyo ni hekaya ya upunuasi na ukora. Ama namna gani? Mtu anakuja hapa ria tibi nini, unapiga kura, amepotea. Ujui mara the next time unamkuta anakuambia kitendawili. Sasa hii dunia itaendelea namna hii kweli? Hii dunia itaendelea namna hii? Ndio mimi nataka niwaambie hiyo maneno tuwachane naye. Hawa si vijana tena wa kupangwa na mambo ya tibim na vitendawili. Tumekubaliana mwaka huu tunaweka pesa bilioni 200 kwa mambo ya leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana, kwa sababu tuko na vijana milioni 5 Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree. Hatuwezi kuendelea vile tunaendelea, kwa sababu hii nchi inaweza kuharibika kama hawa vijana hawawezi kupata ajira. Ama namna gani jameni? Si tayari tuko na matatizo mengi, si ndio? Hawa vijana wanahangaika, wengine wanapotea, wengine wanapelekwa kwa madawa, wengine wanapelekwa kwa ulevi, na sio makosa yao, wamekosa kitu ya kufanya. Sisi ni lazima kama serikali Tutengeneze nafasi za ajira za hawa vijana wa Kenya. Nyinyi watu wa Nyaribari Masaba, mmekubali tutengeneze hiyo program pamoja na nyinyi? Mmekubali? Tumesema tutaunganisha TVET pamoja na jua kali, tutengeneze manufacturing. Hata hizi viatu tunaagiza kutoka nje, viatu milioni 22 kila mwaka ambazo tunaagiza. Sasa hatutakuwa tunaagiza, tutakuwa tunatengeneza hapa Kenya. Tutachukua ngozi ya ng'ombe yetu na hawa vijana wetu tuwapeleke kwa TTI, watutengenezee viatu, watutengenezee leather products, ili Kenya hii tutengeneze mali, tutengeneze ajira na tuendeshe taifa letu, uchumi ikuwe mzuri. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo la tatu, mimi nataka mnisikize. Vile vile tumesema kazi ni kazi. Tumesema kazi ni nini? Nyinyi kwanza Wakisii ni wafanyabiashara wazuri sana. Hakuna mji utaenda usikute watu ya Omogusii wamepangana hapo na biashara. Na tumesema tunataka kusaidia wafanyabiashara wote. Wale wanafanya biashara ndogo ndogo kila mahali, karibu watu milioni 10. Shida yao kubwa ni mahali ya kutoa pesa ya kuinua biashara yao. Wengi hawana title deed, hawana logbook, hawana security, hawajulikani kwa bank, lakini wako na akili ya kufanya biashara. Ni kweli ama si kweli? Wengi wanaenda kukopa hapo kwa Shylock, Shylock anaingiza hawa kwa CRB. Wengine wanaenda wanakopa kwa Fuliza, Fuliza inaingiza nyinyi kwa CRB. Wengi wa watu hapa hata saa hii, si kila mtu hapa yuko na simu mbili mbili, si ingine imezama na CRB. Ni kweli ama si kweli? Si ingine imefungwa kwa sababu huwezi kusongesha. So tunasema nyinyi mnaoteseka na CRB na Shylock pamoja na Fuliza, sasa tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie ndio huyu mama aelewe. Sawa? Mimi nasema hivi. Mimi nimekuja hapa Kisii mara nyingi. Nimekuja hapa nikafanya harambee ya bodaboda. Nimekuja hapa nikafanya harambee ya kina mama mboga. Si ni kweli? Mimi nataka niwaambie hatutakuwa tunafanya harambee tena ya mambo ya mama mboga ama bodaboda. Tutatumia pesa ya serikali kuinua biashara yenu. Nyinyi mnanielewa? Unajua ule mtu ya kitendawili nimefanya harambee nyingi mpaka ameanza kupiga kelele. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui alitoa milioni 2, sijui alitoa milioni 1. Nataka nimwambie mtu ya kitendawili, wacha uchoyo. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu wacha milioni 2. Hiyo kama tunaelewana. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Mnanielewa? Mnanielewa? Tumesema hivi. Si mnajua mnapata pesa ya CDF ile ya kujenga shule na kulipa basari. Sasa mwaka huu hiyo milioni 1 ya CDF tutaongeza milioni ingine 200 ya kufanya biashara ya hawa watu wa chini, kila constituency, kila mwaka, ili hawa vijana wapate pesa na kina mama wapate pesa ya kuinua biashara yao, ndio tuondoe madharau kwa hii Kenya. Si mumesikia hawa watu wa kuzimia ati wanasema hawa watu wa bodaboda ni wakora. Hata walikuwa wanataka kufunga biashara ya hawa watu wa bodaboda, si ni kweli? Mumesikia kitendawili amesema atapiga marufuku mambo ya mitumba. Ati anatuambia bwana kitendawili ati mitumba ati ni nguo ya maiti. Yenye mnaona hiyo madharau iko hii Kenya. Si hii madharau lazima tukomeshe. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nimemwambia bwana kitendawili awache kiburi na awache matusi. Hata sisi tunaovaa mitumba sisi ni Wakenya. Sisi si maiti. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si hii madharau lazima tukomeshe? Ama mnasema madharau hii iendelee? Iishe isiishe? Si hii madharau tutamalizana nayo? Hawa watu wajue kazi ni kazi. Mimi nikisimama hapa nimevaa mitumba karibu miaka 20. Lakini leo si mimi ni deputy president ya Kenya? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Hiyo mtu wakwende kabisa na wawachane na wawache madharau. Na mwaka huu watajua hawajui. Ama mnasemaje? Si ndio? Si tuweke heshima kwa biashara ya kila mtu? Watu wa hapa Nyaribari Masaba tunakubaliana? Tumesema tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya kila mwananchi.
Ili kuwe na heshima na kila mwananchi aendelee, kwa sababu inatumika kulisha watoto wenu. Ama namna gani? Jambo la mwisho, tumekubaliana tunatengeneza bima ya afya ambayo itaruhusu kila mtu, itawezesha kila mwananchi uweze kwenda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu bima ya afya italipa gharama yote ya hospitali katika taifa letu la Kenya. Jameni, tumekubaliana? Watu wa Morereni tumekubaliana? Tumekubaliana? Mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mnakubaliana na mpango yetu? Mnakubaliana na mpango yetu? Hebu nione wale wanasema wanakubaliana na mpango yetu hiyo. Sasa mimi niko na maswali mawili tu kwenu. Maswali ngapi? Mbili. Mbili tu. Sasa Morereni, nyinyi mumesema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama mnakubali tubadilishe uchumi kwanza vile Hustler anasema? Nasema tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na biashara yenu na kilimo yenu. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione. Very good. Swali ya pili, hii uchumi tumekuwa tukibadilisha na huko juu, kampuni kubwa wale wanajulikana mabwenyenye, ati ikishamalizika huko juu itateremka chini, inaitwa trickle down economic model. Mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee chini, hamjui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe safari hii tuanze na chini? Tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza ya mama mboga, bodaboda na wale wengine hapa chini, na tupange kilimo yenu hapa chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom up, bottom up. Sawa sawa. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Sasa watu wa Kitutu Masaba, Nyaribari Masaba, watu ya Nyaribari Masaba, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa risasi moja, ule bwana Kitendawili, ama si mnajua mimi nashindana na yeye, si ndio? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano mkiona ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Wacha tuwache ya Kenya, wacha tuongee ya Kisii. Mimi nikiwa deputy president hapa Kisii, nimekuja mahali nyingi, mlikuwa na stima watu 25,000. Saa hizi tumefikisha stima watu 140,000. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnaenda Kisumu kutafuta ICU, mlikuwa mnaenda Nairobi kutafuta ICU. Tumeweka milioni 800 kwa hospitali yenu hapa Kisii. Tuko na ICU, tuko na radiology, tuko na renal unit. Saa hii hamuna haja ya kwenda Nairobi, matibabu yote inapatikana hapa Kisii. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa na college tatu, saa hii tumejenga colleges zingine sita ya hawa vijana wetu ya technical training. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, nimekuja hapa harambee nyingi ya kanisa, nimekuja hapa harambee nyingi ya shule. Mimi nauliza nyinyi hapa Kisii, kazi ya ule tunashindana na yeye bwana Kitendawili hapa Kisii iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara yote Kitendawili amejenga hapa? Kuna stima ameunganisha hapa? Kuna TTI amejenga hapa? Kuna kanisa amekuja harambee? Hata sadaka peke yake amelete? Nauliza sadaka. Sadaka si ni ile pesa, pesa kidogo? Aendange kanisa? Wewe umesema aendange kanisa? Ulijuaje aendange kanisa? Eh? Hujamuona? Kumbe hata nyinyi mnajua aendange kanisa. Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8. Kura yenu ni ya Kitendawili, hana kazi, haendi kanisa, hatoi sadaka, ama kura yenu ni ya huyo hustler, kazi yake mmeona? Kura yenu ni ya nani?
Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya William Ruto hapo, nione kura ya Hustler. Jameni, nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa hapa Kitutu Masaba, Nyaribari Masaba, naomba kura ya Ezekiel Machogu kuwa gavana wa Kisii. Naomba huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Huyu Ezekiel Machogu anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Ezekiel Machogu. Nione kura ya Ezekiel Machogu. Nione kura ya pole pole. Nione kura ya Ezekiel Machogu. Huyu atakuwa gavana wa Kisii wa pili. Ndiye atakuwa gavana wa Kisii wa pili. Hebu nione tena kura ya Ezekiel Machogu. Kabla Ezekiel hajaongea, wacha nimuite Papa wa Roma kwa sababu tuko na mkutano mwingine. Wacha nimuite Moses Masika Wetangula.
Abandu ba Nyaribari mbuya mole. Nina furaha kubwa kufika hapa leo nikiwa na Chief Hustler, tuonane mundu humundu. Sisi tumezunguka Kenya mzima na mnajua wakati unayoyoma. Leo tulianzia kule Ingo,